Hii ni Ayo TV na ripoti yangu leo inatokea Sengerema Mwanza, na ni baada ya kupata taarifa kwamba kuna mume kamuua mke wake kwa kisu na kisha baadaye kujichoma kisu, lakini bado haitoshi akaamua kuwasha moto kwenye chumba ambacho walikuwa wakiishi. Hii ni ndani ya hii wiki imetokea. Ayo TV imefunga safari kutokea Mwanza mpaka Sengerema, sehemu moja inaitwa Bomani. Baba mwenye nyumba atueleze vile ambavyo ilikuwa. Hii ni Ayo TV na mimi naitwa Dula TZA. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mganga Richard.
Ndio. Tazama pale kwenye kamera pale. Utakuwa unatazama kule jamaa.
Ni mkazi wa hapa hapa wilayani Sengerema.
Wewe ndio mmiliki wa hapa, sio?
Ndio mimi ndio mmiliki.
Sawa, kuna taarifa ambazo tulipata wiki hii kwamba kuna tukio lilitokea hapa kwako. Labda kwa wale ambao hawakupata bahati ya kutazama tukio, utuhadithie ilikuwaje na wewe ulipata taarifa ukiwa wapi?
Muda kama wa saa 8 usiku
Ndio.
nilipigiwa live na askari wa zimamoto
Ndio.
na wakanifuata mpaka pale misheni. Tukaja hapa wakanichukua maelezo kwa hivyo hao watu vipi, ulikuwa unawafahamu? Hem, tupe nani taarifa za hao watu. Moja kwa moja hapo yani kwa wameshachukuliwa, wameshapelekwa mochwari.
Alikuwa shafariki tayari.
Walikuwa wameshafariki.
Okay. Sawa, labda wapangaji wako walikuwa na wana muda gani tangu walikuwa waishi hapa kwenye mji wako, kwenye nyumba yako?
Walikuwa na miaka 8.
Miaka 8 tangu wameishi.
Miaka 8.
Na walikuwa wakiishi hivyo hivyo mke na mume.
Mke na mume.
Okay. Na majina yao walikuwa wakiitwa kina nani?
Mwanaume alikuwa anaitwa Samueli. Mwanamke jina nitakuwa nimelisahau kidogo, ila alikuwa anaitwa Mama Mage.
Okay.
Jina maarufu ni Mama Mage.
Mage. Sawa, na kwa kuwatazama haraka haraka umri wao ulikuwa una umri gani kwa mfano kama unaweza kuwa unafahamu?
Nimezisahau tu kidogo zile picha nilikuwa nazo.
Ndio. Lakini kwa kukadiria pengine walikuwa na umri gani?
Yaani mwanaume ni wa mwaka 88, alafu mwanamke ni wa 92.
92. Sawa. Na wewe kama baba mwenye nyumba ukafika eneo la tukio, nini ulikuta?
Nilikuta yani niliingia humo ndani nikakuta pameungua vibaya sana. Alafu pale nje polisi walibomoa. Ina maana waliwatolea pale kwa kwenye dirisha pale.
Okay.
Kakuta madamu humo ndani. Ila kwa taarifa za waliowahi eneo la tukio walikuta mpaka na kisu kilichofanya mauaji. Mwanamke alikuwa amechomwa sehemu tatu. Sehemu moja hapa kwenye titi, kachomwa na hapa, kachomwa na hapa, alafu kwenye mguu kachinjwa. Mwanaume yeye alikuwa na jeraha moja tu kwenye tumbo. Basi alikuwa amekaa hapa kwenye sofa ameungua vibaya. Yeye mwanamke alikuwa yani ameungua tu mgongoni, sio sana. Kwa zile nguo ambazo zilikuwa juu ya kamba ndio zilikuwa zikiwaka zinamwangukia hapa mwanamke.
Mwanamke. Okay. Yeye alikuwa kitandani au alikuwa sehemu gani?
Alikuwa chini, hakuwa kitandani.
Sawa. Na mtoto alikuwa wapi? Kwa sababu inasemekana kwamba alikuwa na mtoto pia.
Huyu jamaa naona basi alikuwa ameshajiandaa yani kikamilifu. Kwa sababu yule mtoto alimchukua na akampeleka kwa rafiki yake muda kama wa saa 6 hivi. Jioni alivyorudi akarudi yuko peke yake. Ina maana alikuwa amejiandaa kwa hili tukio.
Yaani mbali na kupigiwa simu na zimamoto, kuna labda majirani, amini watu wapangaji wako walikupigia pia simu?
Sikupigiwa na mpangaji hata mmoja. Sababu wengine kwenye matukio kama haya hawajawahi kuyaona, ina maana walikimbia. Wengine walimaliza mpaka siku 2.
Walikuwa hawapo nyumbani.
Hawapo kabisa na wala simu zao hazipatikani.
Okay. Sawa.
Na kwa wewe kama mwenye nyumba, labda ulikuwa unahisi kuna dalili zozote za kutokuelewana kwao, au aliwahi labda mwanaume kukufuata au mwanamke kukufuata kwa ajili ya kukushirikisha labda kama kuna tatizo?
Alishawahi kuniambia mwanamke kama mara moja. Kwa sababu mimi nilitoka nikaenda kumdai kodi, walipitiza kama miezi 4. Basi mume wangu siku hizi haachi hata matumizi, na ana mke tayari sehemu moja inaitwa Bukokwa Buchosa. Kwangu anakuja mara moja moja sana. Basi baba, ngoja nijitahidi tahidi, nitakupa nini hela yako. Ila walikuwa na kaugomvi kwa muda mrefu kama miaka 3 hivi.
Okay. Na walikuwa na watoto wangapi?
Walikuwa na mtoto mmoja anaitwa Mage.
Sawa, na mtoto alikuwa na umri gani? I mean ana umri gani mpaka sasa?
Mtoto kumkadiria na miaka 7 hivi.
Na amezaliwa hapa hapa kwako?
Amezaliwa hapa hapa.
Sawa. Na mwanamume alikuwa anafanya shughuli gani? Marehemu.
Marehemu alikuwa anajishughulisha na biashara ya bodaboda, yani bajaji za tairi 3. Alafu mwanamke alikuwa ni ana saluni humu ndani. Alikuwa anasuka wanawake.
Okay.
Ndio.
Sawa, na mwanamume kijiwe chake kilikuwa wapi?
Kilikuwa mjini Sengerema kati hapo.
Si pole sana. Kwa hiyo baada ya kufika sasa nini ambacho kilifata? Utuhadithie.
Kilichofuata, sababu polisi ndio walichukua zile, waliwahi wakakuta simu moja ni nzima, wakapekua sasa zile simu, wakaona ndugu zake, ndio wakawapigia moja kwa moja. Basi ndugu zake kesho yake tu ile asubuhi, wengine walikuwa humu Sengerema, wengine walikuwa Kigoma. Wa upande wa mwanaume niliona ndugu zake wawili, na upande wa kike niliona ndugu zake wawili. Basi ilipofikia kesho yake mchana ile, basi wengine wakawa wametoka Kigoma, basi wakawa wengi. Ila mwanaume alizikwa siku hiyo hiyo ya tukio, ambaye aliwahi kaka yake anaishi hapa Mwanza, aliwahi akaona yani ule mwili ulikuwa umeharibika sana, akazikwa siku hiyo hiyo ya tukio, asubuhi yake, jioni yake, jioni.
Okay. Okay. Na inasemekana kwamba kuna moto uliwaka ndani. Sasa labda pengine kama baba mwenye nyumba au kuna taarifa ulipata. Inaonekana ule moto uliwakaje? Yaani kwamba mwanaume aliwasha baada ya kuchomana visu akabidi awashe moto ama vipi? Kwa sababu inasemekana pia walikuwa kwenye godoro, si walizungushia godoro. Labda hizi taarifa pia ulizipata?
Yaani mwanaume baada ya ugomvi alipomaliza mauaji ya mke wake kajichoma kisu na yeye. Alipojichoma kisu akaona haitoshi, akaona ni kama atachelewa kufanyeje kufa, ndio akawasha moto. Baada ya kuwasha moto ulipowaka, wale waliowahi pale kwenye tukio, akajaribu kutoka kama nje. Baadaye baada ya kuona kama kuna watu, karudi tena ndani kwenye moto ule mkubwa. Basi hakutoka tena.
Okay. Wakati huo wakati anatoka nje moto ulikuwa unawaka pia. Yaani alikuwa anaungua.
Alikuwa anawaka kwa nyuma huku.
Okay. Akiwa uchi au alikuwa na nguo?
Alikuwa na nguo. Alikuwa na nguo.
Okay. Sawa. Na ni kitu gani alikitumia kwa ajili ya kuwasha? Kwa sababu inasemekana kwamba pengine aliwasha moto kwenye godoro na nini. Alitumia kitu gani?
Yaani kwa kuhisi, sababu yeye alikuwa ni dereva boda boda, yaani si tulihisi labda ni petroli. Alijimwagia kidogo alafu ndio kajilipua yani.
Sababu ilikuwa nini mpaka watu kufikia hatua hiyo ya kuuana?
Sababu mimi ninachohisi na namna mwanamke alivyonielezaga kile kipindi cha ugomvi wao ni wivu wa kimapenzi. Sababu walikuwa wanatuhumiana Siku hizi hutoi matumizi, mara wewe mara huji nyumbani. Hakuna sababu nyingine, ni hiyo, ni wivu wa kimapenzi.
Na kuna jambo lote waliwahi kushirikisha, labda kuna mahali walikuwa na wameanza, kwa sababu wameishi muda mrefu kwako hapa, labda waliwahi walianza kuinvest mahali huko kujenga, labda kama ulikuwa unafahamu pengine.
Baada la hili tukio ndio nikafahamu mimi kuwa walikuwa wanajenga sehemu fulani.
Okay.
Nyumba yao ilikuwa imeshafika kwenye renta.
Okay.
Sababu ndugu siku walivyokuja wakaanza kuzungumzia mali mpaka na nyumba yao wakaisema. Walikuwa wanajenga sehemu fulani
Hapa hapa Sengerema.
hapa hapa Sengerema, mtaa wa Jeshini hapa.
Okay. Na labda nyumba ilikuwa ni ukubwa, ina ukubwa gani?
Walikuwa wanasema ni nyumba ya vyumba 4.
Sawa mzee wangu, mimi nakushukuru sana, asante, lakini pia poleni sana.
I say tuna asante, tunashukuru na kutakia kazi njema.